Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kwa majina naitwa Bahati Abdul Mandundu almaarufu Kitukuu cha Mandundu. Naweza sasa nikasema ni mshindi wa mshereheshaji bora 2024. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote, lakini pia niwashukuru wazazi wangu kwa malezi na kila kitu, lakini pia jitihada za kunikuza mpaka kufikia hapa. Shukrani ya tatu iende kwa mume wangu kipenzi. Namshukuru pia hajawahi kunivunja moyo, ninachokifanya na yeye yuko nyuma yangu. Shukrani nne iende kwa wafanyakazi wenzangu wote Wanachingwea FM wote walikuwa pamoja na mimi, lakini na waandishi wa habari wote wilaya ya Nachingwea na hata nje ya wilaya ya Nachingwea, lakini wale wote waliopiga kura, mimi sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu awaongezee kila siku wanapopungukiwa. Niwaambie tu hii tuzo hawajatupa, yaani imestahili, imeenda mahali pake, kwa maana ya kwamba ukizungumzia mshereheshaji bora 2023 mpaka 24 hakuna zaidi ya Kitukuu cha Mandundu. Naweza nikasema hivyo kwa 100%, na kama ingekuwa asilimia zinazidi ningezidisha. Jamani, Kitukuu cha Mandundu anafanya kazi zote. Ukisema hii kazi nafaa afanye wa kiume, wewe niite, mimi nafanya. Nafanya PA, nafanya UMC vigodoro, nafanya shughuli za itifaki, nafanya kila event. Kwa nini uniache? Kwa nini usinipigie kura? Asanteni sana wapiga kura wangu, asanteni sana timu yangu ya waandishi wa habari, asanteni sana programu yote ya halmashauri ya wilaya ya Nachingwea kiujumla kwa kuniona mimi, kwa sababu bila kufika pale redioni mimi nafikiri hata kwa kutangaza hata huo UMC nisingeufanya kwa ukubwa huu ambao unaofanya. Niwaambie tu hii tuzo imefika mahali pake na nitaitendea haki na nitaendelea kuipeperusha bendera hata kama wakasema tunaenda kushindana kimkoa, hakuna kama Kitukuu cha Mandundu kwenye engo yoyote kwenye ushereheshaji. Nawapenda sana, asanteni sana wana Nachingwea.
Jina ni naitwa Chima Makeup, ni makeup artist. Pia nilikuwa nagombania kinyang'anyiro cha urembo na utanashati na nimeibuka kidedea kuwa mshindi wa tuzo hii. Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, mama yangu pia na Dama Mtonya anatufanya tuwe na chachu ya kupambana na kuinua vijana wetu wadogo kupitia sisi.
Okay, ni unaizungumziaje hii tuzo ya Women Gala ama Malkia wa Nguvu 2024?
Zinatupa chachu ya kupambana zaidi. Pia ambao wako chini wanatamani pia wafanye kazi kwa bidii ili pia washiriki tuzo, kwa sababu ukipata kushinda tuzo hizi ni moja ya kutangaza jina lako, kujibrandi, kupata wateja na pia kuendelea kupambana kwa sababu ya vijana ambao wanataka au wanatamani kuwa makeup artist au kwa kitu ambacho nakifanya.
Okay, kuna baadhi ya watu wanazungumza vitu vingi sana kwamba ni tuzo ambazo zimepangwa, washindi wamepangwa. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Kwa kuzungumzia ni tuzo hazijapangwa, ni ufanyaji kazi bora na pia wateja wetu kuwa na customer care nzuri, wa kupendezwa kwa huduma zetu, na pia wateja ndio ambao wanatuchagua kutokana na ubora au uzuri wa kazi.
Okay, asante. Ni unawaambia vipi ama unawaambia nini vijana ambayo pia ni unawish kwamba ni wanaweza wakashiriki kwa mwaka ujao kwa kinyang'anyiro cha kipindi kinachofuata?
Wasikate tamaa, wasikatishwe tamaa na watu kutokana na wasikatishwe tamaa, kiufupi wasikatishwe tamaa kwa sababu ni fursa. Pia wanawake ni kama jicho kwa jamii, kwa hiyo ni fursa, wasikate tamaa, wapambanie ndoto zao.
Yeah, okay, asante.
Kwa sababu inatupa faraja kubwa.
Okay, asante.
Hakuna malkia wawili.
Asante. Asante Malkia wa Nguvu. Hebu unazungumziaje tuzo ya Malkia ya Nguvu ambayo imetolewa na Nachingwea Women Gala 2024?
Naizungumzia tuzo. Tuzo imeenda vizuri. Ni mimi ambaye nilistahili nipate tuzo na nimepata tuzo. Haina ubabaishaji, haina ubabaifu. Tuzo ni ya kwangu na mimi ndo nimepata hii tuzo.
Asante. Ni ulikuwa unagombea kwenye kinyang'anyiro kipi?
Nilikuwa nagombea kinyang'anyiro cha Malkia Ajaye.
Yeah, okay, Ajaye katika kategori ipi?
Malkia Ajaye, kategori ya Malkia Ajaye.
Kuna watu wanasema kwamba huenda hizi tuzo watu wanapangwa. Hiyo dhana wewe unaichukuliaje na umeichukuliaje baada ya kuibuka?
Hapana, watu hawapangwi.
Watu hawapangwi kwa sababu mimi jinsi uhangaikaji nilivyokuwa nahangaika, kila mtu ameniona na kila mtu amenipigia kura. Sehemu nyingine nilikuwa natembea naenda, naambiwa mama, tumeshakupigia tayari. Siombi kura, naambiwa nimeshapigiwa kwa jinsi ya utendaji wangu wa kazi waliouona.
Una lipi la kuambia wale ambao hawakubahatika kwenye nafasi mbalimbali ambazo wameomba, lakini pia una lipi la kumwambia mwandaaji wa tuzo hizi Mama Mtonya kuhakikisha kwamba
Mama Lama Mtonya anamwambia kwamba ametenda haki kwa wote tulioshiriki mwaka huu, ametenda haki, ni wote tunastahili tupate tuzo na wote tumepata tuzo. Aendeleze.
Asante, shukrani.